Ndugu zangu, nilikuwa nazunguka kwenye manispaa yetu. Mimi kila asubuhi lazima nifanye mazoezi. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Nilianzia leli ukakuta nikipita kwenda kule kanisani uchafu. Nikipita popote uchafu. Nyumba mtu mbele ya nyumba yake kuna uchafu. Nikamuuliza mkurugenzi, kuna nini? Sema kuna sheria zipo. Nikasema je, kama sheria zipo mnatumia sheria zenu? Kwa sababu mtu yeyote akiingia hapa Kigoma akazunguka haya maeneo ataona viongozi hatuwajibiki. Lakini kimsingi inaonekana hata wananchi wenyewe wachache hawataki kuwajibika. Hivi wewe nyumba yako, mbele ya nyumba yako kuna uchafu, unategemea nani aje akuondolee uchafu? Hivi wewe unajua una takataka, unashindwa kuwa hata na debe kwa ajili ya kuhifadhi uchafu? Hivi wewe una duka lako, mbele ya duka lako unaona uchafu, unashindwa kusafisha usafi, unasubiri mtu mwingine aje akusafishie. Kwa hiyo nilizungumzie hili kwamba heshima ya binadamu yeyote ni usafi, na usafi unaanza na wewe kwanza mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, nilikuwa naambia viongozi wenu, Mheshimiwa DC na mkurugenzi, kwamba nitazungumza baadaye na nitaelekeza, lakini wao niwapa maelekezo kwamba kila siku ya Jumamosi mwisho wa wiki kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usafi ufanyike. Naomba mnipigie makofi. Na kama mimi nitakuwepo mwenyewe, kwa sababu na mimi naishi kwenye jiji hili, kwenye mji huu, tutakuwa pamoja kufanya usafi. Lakini hii ya mkoa mzima, naangalia changamoto zilizopo ya mkoa mzima, tutasema baadaye. Lakini kuna maeneo ambayo huwezi kufunga. Kwa mfano kwenye visima vya mafuta huwezi kufunga, hospitali huwezi kufunga, lakini maeneo ya maduka na maeneo mengine siku za Jumamosi lazima tutoke wote, na kutoka wote ni pamoja na watumishi wa serikali. Itakuwa ni aibu sana raia wa kawaida aliyekuajiri anafanya usafi, wewe nyumba yako haifanyi usafi. Wote kufanya usafi. Mheshimiwa DC, nafikiri umeelewa vizuri. Makofi hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waheshimu sana, sitaki hoja wengine wanasema unamjua Kamanda Sirro bwana. Mimi ni mpole na naheshimu sana kama unatimiza wajibu wako. Narudia, mimi ni mpole sana na mstaarabu sana kama unatimiza wajibu wako. Lakini kama ni mtu mzima hujitambui, nifanyeje? Chama chetu nifanyeje? Narudia, wewe ni mtu mzima hujitambui, nitakusaidia uweze kujitambua. Naomba tupigiane makofi. Ndugu zangu, tuna changamoto kidogo ya uhalifu. Mmesikia kidogo Kibondo, tena maandika gazeti moja mpaka nimeona kichefuchefu, nasema wamembipu Sirro, sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nikasema hivi, wao wamenibipu mimi nitawapigia, au sio? Huku ziwani kwetu, ziwa letu lina tabu kidogo. Jana juzi nilipokuwa nafanya mazoezi nilipita Kibiriza, Kibirizi. Kwa hiyo nikapita nikapata ile barabara haipitiki, basi vijana wakanikaribisha, nikaingia kwenye mtumbwi. Nikamwambia bwana, vipi, mbona muda mrefu sasa mzee? Shida tu hapa, mambo haeleweki haya. Kapiga kasia nini. Akaniambia sasa shilingi ngapi? 1000. Nikamwambia 5000 na kurudi 5000. Sasa mzee, shida nyingine sasa mzee, huko hakukaliki huko. Kwa nini hakukaliki? Mheshimiwa DC, hao watu wajukuu zangu wanajua kuzungumza kweli. Akasema bado nafikiri wao wanafuatilia. Hawafuatilii huko, tunapigwa kila siku na majambazi. Lakini kimsingi inaonekana tuna taabu kidogo. Wavuvi wetu wanavuka maeneo ambayo mipaka yetu wanaingia mpaka Kongo. Tumelizungumza ndugu zangu wana Kigoma, tutaona namna ya kulishughulikia. Ndugu zangu, leo mimi nimekuja kujitambulisha kwenu. Nipo ndugu yenu na ofisi ile ya mkuu wa mkoa kama nilivyosema awali ni ya kwenu. Kuna changamoto yoyote, njoo tukae tuzungumze. Kama ni kahawa tutakunywa kahawa pamoja, kama ni chai tutakunywa.
Lengo kuu ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi Novemba, niwaombe sana ndugu zangu, amani na utulivu ni jambo la msingi. Mheshimiwa Rais amezungumzia uhuru wa mtu, uhuru wa mtu, haki ya kupiga kura ni jambo la msingi sana. Tujitahidi sana kuona tunachagua viongozi wazuri kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Tusiangalie vitu vingine, tuangalie huyu nikimchagua atatusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Ni jambo la msingi. Mimi ningependa kesho na kesho kutwa siwe tunataka Kigoma ni mwisho wa reli, tunataka Kigoma iwe mwanzo wa na mwanzo wa reli ni maendeleo yetu. Tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanakuwepo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana. Waheshimiwa wa chama tawala niwashukuru sana, vyombo vya dola niwashukuru sana, watumishi wenzangu wote niwashukuru sana. Tunawajibika kwa kweli kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, maendeleo mbele, na wimbo wetu ni maendeleo mbele. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni.
Makofi mengi.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.